Bwana asifiwe. Ukiona umefika hapa, umefika na vita. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako umeshinda vita. Kufika kanisani ni battle, ni vita. Kuna mtu anatamani kwenda kanisani lakini hawezi fika kanisani kwa sababu ni vita. Bwana asifiwe. And that's why tunafaa tupiganie wale ambao wamelemewa. Haleluya. Unaona mtu ako tu anapenda Mungu, anapenda kanisa, lakini kufika kanisani ni kazi, hawezi fika kwa sababu ako kwa vita, ako vitani. Bwana asifiwe. Kushinda vita ya kwanza ni kufika kanisani. Kushinda vita, vita ile kubwa kabisa ni kufika kanisani, kwa sababu maandiko inatuambia faith comes by hearing and hearing the word of God. Bwana asifiwe. Utasikia neno aje ukiwa nje? Utasikia kama utaokoka aje ukiwa nje kama haujasikiza neno? Bwana asifiwe. So neno ndilo la kwanza linaleta wokovu. Kusikiza, unasikiza alafu linaleta wokovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kufika kanisani hiyo ni vita. Kuna wengine wameokoka lakini wako vitani bado. Haleluya. Wamefungwa, wanashindwa kufika hapa, lakini ni vita umeshinda. Haleluya. So mi nimeona umeshinda vita na Mungu akubariki. Usishinde kwa nyumba ukifua ati siku yako ya kufua ni Sunday. Ole wako. Mi naweza kuambia bila kuogopa, wewe umefungwa. Kama siku yako ni ya kufua ni Sunday, umefungwa. Siwezi kuogopa kukuambia hivyo, na ni vizuri kuambiwa. Haleluya. Kwa sababu utajua aje umefungwa. Kanisa siku ya Sunday, kama na mimi huwa nafanya kazi, hakuna simu huwa napigiwa za kazini kwa sababu niliwazoesha. Nilisema on Sunday ni siku yangu. Whether uko na pesa inatoshana aje, hiyo ni siku ya kazi ya Mungu. Siwezi taka hizo pesa. Bwana asifiwe. Ati nite sasa nimwache hapa kwa service niende kazini. What a nylon. Bwana asifiwe. Sasa niwaache hapa niende kazini. Hey, na wewe mwenyewe uache kazi hapa uende. Do you know that hata before nikuwe mchungaji singetoka kwa nini? Singekataa kwenda kwa kanisa ati nifanye nini? Niende kashughuli, ati nimeitwa na rafiki na mahali nimpeleke sherehe. Ha? Sunday singeweza. Bwana asifiwe. Kwa sababu ninajua si kuna kitu nilikuwa nimefunuliwa. Bwana atukuzwe. Hiyo ni ufunuo. Nawapa ufunuo. Na Mungu awasaidie mfunuliwe hii. Kwa sababu on Sunday ukitumia vibaya Sunday yako utapata ya kwamba umefanya nini? Shetani amekuweza. Haleluya. Amen. Na utafundishwa aje? Kuna watu wengine niliacha wanasema niliacha kanisa lakini sikuacha Mungu. Lakini tunaona mtu alikuwa anaitwa nani yule mwenye alibebwa na roho? Simon nisaidie. Yeah? Philip. Philip alikuwa anasoma maandiko lakini haelewi. Si ndio? Ni Philip. No. Alipata tena na alikuwa anaitwaje? Ethiopian eunuch. Akafanya nini? Alikuwa anasoma maandiko lakini hashiki. Akafundishwa. Hebu imagine ni mtu haelewi, anasoma maandiko lakini haelewi. Kuna ufunuo mwingine utaupata kwa kanisa. Bwana atukuzwe. Ya, utapata ufunuo mwingine kwa kanisa ukifundishwa. Kwa hivyo sio vizuri kukaa mbali na neno. Hata mimi mwenyewe huwa naenda kwa internet nafundishwa kwa watumishi wale wazuri. Haleluya. Siwezi kosa kufundishwa hata mimi. Naenda kufundishwa YouTube, naenda unaweza kupata nimekaa kwa YouTube for a long time nikisikiza preachings. Ndio nifundishwe hata mimi. Na wewe kama mimi nafundishwa na wewe hutaki kufundishwa. Bwana atukuzwe. So better kuja hapa kwenye hii kongamano ndio tuweze kufundishwa neno. Na leo tunajifundisha kuhusu Gods of Egypt. Gods of Egypt. Miungu ya wa Egypt. Egyptian. Egypt kuna time ilikuwa superpower. Superpower country yenye ni superpower saa hii ni gani? Ni US, si ndio? Hiyo ndio iko strong kabisa. Ukileta shida wanakutumia drone na hazishikwi na rada. Rada ni nini? Rada, that's why unasikiaga vijana wakisema rada, yani haushikashiki. Rada, yani rada yako inashika wapi? Rada ni kumaanisha kuna vitu huwa zinashika rada. Kama ndege ikiingia kwenye nchi yetu ya Kenya, lazima ishikwe na rada ya inaitwaje? Ikiingia kwa airspace ya Kenya lazima ishikwe na rada ya majeshi. Lazima wajue kuna ndege imeingia Kenya na haiko kwa system, hawakuwa wameripoti, so inakimbizwa.
So hii zile drone ukitumiwa hazitakushika, hazitashikwa, hazionekanani. Kuna venye zina resist, ni anti-radar. So unatumiwa drone inakuja inakushoot na kubomb ukiwa peke yako na inaenda. Wako hapo, wamefika hapo. Bwana asifiwe. So wanaogopwa, ni superpower. Sisi hatujafika hapo, na wanatumia pesa mingi sana wakifanya wakijaribu kuimprove their technology ya kijeshi. Bwana asifiwe, ili waweze kulinda, kuremain wakiwa superpower. Bwana atukuzwe. So kuna time Egypt ilikuwa superpower, na Egypt ilikuwa inakontroliwa na Pharaoh, mfalme Pharaoh. Pharaoh ndiye alikuwa king at that time, na king si kama nini, si kama presidency. King ni kuachianwa, huwa inaachianwa. So unapata zile maufalme zile, wale watu walikuwa wanakaa kama tumiungu, walikuwa wanaabudiwa. Wale watu tu ni kuabudiwa, walikuwa wanaabudiwa juu walikuwa naona who is like our king, ati ni yeye superpower na ni yeye mkali sana, na ni yeye nini, ako na pesa sana, na ni yeye nini, anatawala, familia yake ndio inatawala, yani mpaka wanamuabudu. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio miungu yenye nataka tuiangalie, kwa sababu Farao alikuwa ameshika hadi watu wa Mungu, anawashika mateka, wanakuwa watumwa wake. Hebu imagine mtu anashika watumishi wa Mungu anawafanya watumwa wake. Hii alikuwa amekuja sana. Bwana asifiwe. Hata kuna Psalms inasema hivyo, 137. Tuanzie 1 Psalms 137. Hey, alikuwa amekuja sana, yani watumishi wa Mungu wanawashika mateka, anawafanya watumwa wake kwa miaka ngapi? 400 years. Bwana asifiwe. 400 years. Na inasema nini? By the rivers of Babylon we sat down. There we wept when we remembered Zion. On the wheels nearby we hung up our harps. Hiyo ni ati walikuwa wana hang their ni zile, ni kama gitaa, wacha niseme gitaa, ni zile vitu za kuimba. Those who captured us told us to sing. They told us to entertain them. Sing us a song about Zion. How can we sing a song of the Lord in a foreign land? Bwana atukuzwe. So sitasoma zaidi ya hapo, lakini angalia, lakini usoma na lugha yako yenye utaelewa. Na Kiswahili pia unaweza soma na Kiswahili. Tunaona kuna wimbo mtu mmoja wa Kikuyu aliimba wimbo. Wewe unaijua? Hebu tuimbie kidogo. Kidogo tu, kidogo tu. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, mameraga. Amen, amen, amen. Kaimotoi, hebu imba hapo. Yatariĩ cia Ngai hota atĩa kũmũinĩra? Hadi huyu mama anaimba. Hiyo wimbo ni popular. Bwana asifiwe. Yeah? Unaijua? Thank you. Thank you. Ni Mluya na anaimba hiyo wimbo. God bless you. Amen. Ni wimbo iko na power. Bwana asifiwe. Tunaweza waimbia aje Mungu wetu tukiwa slaves? Nataka kuwaambia kuna watu wa Mungu wako mateka kwa Farao na bado wameokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Na hiyo ndio nataka tuangalie leo. Kuna watu wako kwa Pharaoh, mfalme Pharaoh, So kila miungu yenye walikuwa nayo, na I think unaonanga zile pyramids zenye walikuwa wanatengenezeshwa. Hebu imagine unatengenezeshwa pyramid ya miungu yao. Do you know that hiyo pyramid ndio iko kwa dola? Nani yuko na dola kwa mfuko? Superpower ni nani sasa? Ni US? Eh? Dola. Nani yuko na dola saa hii nikuonyeshe? Iko na pyramid. Ni kweli? Na kajicho pale ndani. Eh? Eh? Na ni superpower? Ndio superpower. Funguka macho, my friend. Amen. So, na watu wanafurahia nchi ile ya Marekani, watu wote wanataka kwenda Marekani wakakule unono wa nchi ile, lakini bila kujua ya kwamba hata wao wengine wao wamefungwa. Kanisa mingi sana zimefungwa huko US. Sasa hii watu waliacha kanisa, wanasema tuliacha kanisa lakini hatukuacha Mungu. Zingine zikafanywa vilabu na people, watu wanaenda wakiachana na makanisa wakienda online sasa. Hata hiyo story ilianza huko US. Bana atukuzwe. So, na hawajui ni kupotea wanapotea, kwa sababu shetani anatumia tricks kushika watu mateka. So wanashikwa mateka na nini? Na miungu ya Egypt. Bwana asifiwe. Ile miungu ya Egypt. Na ile miungu ya Egypt iliwatesa. Na ile miungu ya Egypt ilikuwa witchcraft. Zilikuwa wanatumia witchcraft. Ukiangalia mtu kama Moses, alitumwa na Mungu pahali pale. Lakini alikuwa anajua Farao si mchezo. Alikuwa anajua Pharaoh si mchezo. So Pharaoh alikuwa na watu wake wale wanaitwaje? Witches. Wale witches. Wale witches. Wale witches walikuwa mmoja alikuwa anaitwa Jannes and Jambres, si ndio? Na walikuwa wanafanya miujiza. Farao akashika mkwaju akaiangusha chini, akaambiwa na Mungu, iangushe chini mbele ya Farao ndio ajue ya kwamba mimi ni Mungu wako, niko na Mungu da, mimi tuko na niko na wewe. So wakati alishika mkwaju akaangusha chini, Jannes and Jambres wakasema hii kitu kidogo hivi, leta mkwaju hapo, wakaangusha chini, ikakuwa nyoka. My friend, nikuulize, ushaiangusha mkwaju chini ikakuwa nyoka? Hawa wachawi wanaitwa dibia. Wachawi strong hivyo wanaitwa dibia. Dibia ni wale wachawi wa Nigeria. Wale wachawi wa Nigeria huwa wanafanya hivi, wanafanya mambo supernaturals. Wanaweza fly, wanaweza fanya kitu yenye itakushtua. So watu wale ndio wanaitwa dibia, na huwa wanafanya vitu vituko. Bwana atukuzwe. Huwa wanafanya vituko. So walitisha Moses, wakatishana na Moses, lakini ilifika mahali wakasema hapa kuna mkono wa Mungu. Zile plagues zenye zilikuja walisema hapa kuna mkono wa Mungu. Mfalme, hapa kuna mkono wa Mungu. Hapa tumeshindwa. Bwana asifiwe. So nataka kuonyesha miungu ya kigeni, miungu ya Wafarao. Hiyo ndio imeshika watu mateka. Hata sasa, hata makanisa imeshikwa mateka. Watu wako kanisani lakini wako under captivity, wameshikwa mateka na miungu ya Farao. Bwana asifiwe. Miungu ya Farao imeshika watu na hawaoni, na kuna watu waliachwa huko Egypt. Unafikiria ni watu wote walitoka Egypt? Ah, sio watu wote walitoka Egypt. Watu wengine walikatalia huko wakiendelea kuwa mateka. Bwana asifiwe. Wakaendelea kuwa mateka pale, na walikuwa wanafurahia kuwa mateka. So kuna watu wengine wako kanisani lakini wanafurahia kuwa mateka. So unaweza kuwa pasta, mchungaji, na wewe uko umeshikwa mateka, especially akili. Kuna watu wameshikwa mateka kiakili. Bwana atukuzwe. Na hiyo tutasoma. Kwa watu wameshikwa mateka kiakili, mentality yake na mindset yake, shetani anaitampa na your mindset, yaani vile unafikiria ni tofauti sana na vile mapenzi ya Mungu. Nani anafanya hivyo? Farao, ambaye ni shetani na watumishi wake wanaitwa witches. Bwana atukuzwe. Witches. Huyo ni Bible anasoma ama amelala? Na kuna kitu inaitwa witchcraft huwa ina control nini? Watu, mind ya watu huwa wana control mind. Ukiangalia wakati Moses alienda kuchukua watu wana wa Israeli huko, walikuwa wamekataa.
Walikuwa wamesema, "Huku hatutoki, huku hatutoki, tunataka kukaa kwa Farao, kwa Farao." So ile kitu wana control ni mind, wana control mind. Kitu ya kwanza ni unaweza pata watu wako kanisani lakini marriages zina break. Umeona vitu kama hizo? Yeah. Mtu ameokoka, mzee ameokoka, mme ameokoka, lakini wanaenda kwa anaitwa Attorney General kutafuta divorce certificate, na wameokoka, wamefanya wedding ya kanisa, lakini wanaenda kutafuta divorce. Watu kama wale ni watu wa aina gani? Ni watu wako chini ya utawala wa Farao. Bwana atukuzwe. Yeah, watu wale wako chini ya utawala wa Farao. Watu wako kanisani lakini wanafanya fornication, wako chini ya utawala wa Farao. Do you know that mchawi anaweza fanya mtu ashikwe na wazimu, aende hivyo, aende akafanye dhambi? Yes, anaweza kucontrol, anaweza kucontrol. That's why unafaa kuwa umejisikia wakati wowote. Hata kuna time mimi nikiwa kwa gari huwa naenda nikiomba. Kuna time ndio nijisikie spirit yangu ikuwe alert. Bwana asifiwe. Wakati hauko alert, shetani atakushika. Tunafaa, that's why ni wana wa tree tuwe tukiomba most of the time. Mara mingi tuwe tukiomba na tukue alert. Kama ni kuingia kwa internet, tafuta ka kitu kenye kanakusaidia kuamsha your spirit. Bwana asifiwe. Kwa sababu unaweza pata marriage yako imevunjika, God forbid. Na unasikia watu wakisema, "What a man can do, a woman can do also." Yes, better. Amen. A woman can do also. So ama can do better. Hiyo ni spirit of Jezebel. Spirit of Jezebel. Naye Jezebel alikuwa na control wachawi, witches. So ile roho ikikuingia, my friend, ile ni roho huwa inaingia mtu. Unasikia umechukia mzee wako, unasikia umechukia mke wako vibaya sana, na unasikia mimi huyu simtaki. Hata kitu kama hii nilitoa wapi nikaoa? Na ni mtu mmekaa na yeye for a long time, miaka, unaona akiwa angel, lakini at once siku moja unaamuka unamuona, ai, huyu sijaiona kitu kama hii nitoka wapi? Na unaanza kutingisha kichwa, unaanza kusema, mimi nakuanga wazimu sana. Mtu kama huyu, mimi huyu siwezi oa. Mimi venye najijua. Na saa hizo ni mapepo zimekuingia. Bwana asifiwe. Mapepo ndizo huwa zinafanya nini? Ndizo huwa zinafanya ile kazi. Bwana asifiwe. Zinaingia mtu, na unaweza kuwa umekaa karibu na mchawi tu kwa plot yenu, na ni yeye amekutupia hiyo spell. Akitupa hiyo spell, unaanza kuchukia mzee, unaanza kugongana nyumbani, mnagongana. Hata hapo kwetu ni rafiki yako, kuna mtu mzee na mke wanagongana kama wana hadi inabidi ni chip in kimaombi. So unapata wale watu umeingiwa na pepo, unaangalia mke unaanza kumpiga mangumi, ama unasikiwa na wazimu. Kuna mtu huwa anaweza toka kazini akimbie nyumbani mbio akagonge chape mke wake, kitu imemwingia. Hiyo ni roho inaitwa spirit ya manipulation. Bwana asifiwe. Shetani akudanganya, anakuingia ndani yako, anakudanganya, lakini itakuonyesha venye huwa zinaingia. Mimi nakumbuka kuna siku moja nilikuwa na kitambo, nilikuwa na nimeweka hii biashara ya pool table hii ya kucheza hivi. Siwaambii mweke. Hiyo time sikuwa pastor, nilikuwa sikuwa nimekomaa kiroho vizuri. So siwezi kuadvise uende ukaweke biashara kama hiyo. So nilikuwa watu walikuwa na shida huko wakicheza hivi. Niliweka kama sijui kucheza, lakini nikafundishwa huko. So hata mimi najua kupima, lakini siwezi cheza. Though point yangu haiko hapo. Kwa ile biashara unapata kuna watu wengi huwa wanakuja huko. Kuna watu wanakuja kuuzia watu kwa sababu kuna watu wengi wanakuja. A certain lady akakuja, alikuwa anakuja lakini sikuwa naongea naye. Alikuwa anasema mimi ni maringo sana, lakini si maringo, ni behavior zake hazikuwa zinanifurahisha. Siku moja nikamsalimia, nikamuona mahali akanifurahisha, nikamsalimia. Sasa yule msichana kumsalimia akaniuliza, "Umenisalimia kwa nini?" Nikamwambia, "Nimekusalimia tu."
Kaniambia, "Nitakwambia ni kwa nini nikikuja hapo kwako kazini usiku." Juu nilikuwa nafunga kitu saa 5 hivi. Akakuja kazini. Akaniambia, "Unajua umenisalimia kwa sababu gani? Niliokoka, niliacha ukahaba." Haya, nikamwambia, "Okay, kumbe unajua." Kaniambia, "Kutoka last Sunday nilienda kanisani nikaombewa na saa hii nimeokoka." Akakuja jioni akaniambia vile walikuwa nafanya huko Mombasa. Amefanya vilabu zingine zinaitwa Casablanca huko Mtwapa. Huo mwenye amenicheka anajua ni wapi huko. Amefanya hizo vilabu zote na alikuwa ameolewa na mzungu na alikuwa amenunuliwa gari. Nikamuuliza, "Wewe unauza vinyasa?" Akaniambia, "Mimi nilikuwa na gari." Unajua kuna mtu aliweza kuambia nilikuwa nimenunuliwa, nilikuwa na gari kitambo, ukose ku doubt. Lakini yeye nilikuwa na doubt. Hata yeye nilikuwa na doubt. Lakini kumwangalia nikataka kusikiza story zaidi. Kumbe walikuwa wanashika watu na dawa. Alishika mzungu na dawa. Kumbe wazungu wenye wamekatalia huku Kenya wameshikwa na dawa. Alikuwa ananiambia mzungu anatoka ng'ambo, tunaenda tunatibiwa, unazikwa kwa kaburi wiki mzima, unatoka hapo ukitokota. Akikuona hivi anakuwa wazimu. Ati ukichukua pikipiki hapa na yeye atachukua yake, mkibizana juu ameona malaika, hajaiona kitu kama hiyo. Alikuwa anasema haja hiyo, utaona kitu haujaiona. Sasa alikuwa amemshika na akamnunulia, alikuwa ananiambia wing road. Lakini later mambo ikaharibika wakati dawa ziliacha kazi. Kuna mahali huwa zinafika zinaacha kazi. Kati alirudi bara, bara sasa nina huku Eldoret, nilikuwa Eldoret at that time. Tu wakati alirudi bara, kunaitwa bara. Bara dawa zikakataa sasa. Anajaribu kuwashika inakataa, so ameamua kuokoka. Bwana asifiwe. Ameamua kuokoka. Alikuwa wanashika mzee wa wenyewe, wanafungia kwa, wanamwambia nikuje tukomboe nyumba. Mzee anaenda anauza vitu zake kwake, anakuja anahamia kwake. So anafanya kazi, mtu ako na watoto, uko na watoto wakubwa, lakini hasomeshi, hasikii, akipigwa simu hashiki na mke wake. Bwana asifiwe. Kuna marriages zingine zina break kwa sababu ya lack of knowledge. Bwana asifiwe. And understanding. Kwa sababu unapata mzee kama yule ameshikwa na wewe umesikia ameenda na unajua ya kwamba mzee hajaokoka. Badala ya kuomba unakasirika, unarudi kwenu. Shetani anapiga makofi anasema at least nimeshinda. Bwana asifiwe. Haleluya. So watu ni kukatalia, wanakatalianga kwao. Bwana asifiwe. Unasikia moyo wako venye umekauka? Ni kwa sababu ya kuto understand. Mtu huwa anakatalia kwake. Unasema huku sihami. Shetani hauninyang'anyi mzee, shetani hauninyang'anyi mke. Bwana asifiwe. Si hata kuna kimzunguzi kingine kilikuwa kinaongea na mtu dakika 2. Ni Russia, ni Mrussia, ni dawa. Bwana asifiwe. Ni dawa, si kawaida. Hata Nigeria kinilisikia kilifanya hivyo. Ni dawa. Bwana asifiwe. Yeah? Ga? Oh, ni Ghana. Alikuwa Ghana. Alifanya kitu kama ile alafu aka expose. Kumbe zile miwani zenye alikuwa anavaa ziko na kamera. Bwana asifiwe. So watu kama wale wanatumia dawa. Hebu niambie, si kuna wasichana walikataa? Is it? Yes, kwa sababu maybe wamejisikia kiroho. Lakini watu wale wamekufa, wamefifia kiroho, watashikwa. Unapata mtu ameshikwa na ni mke wa wenyewe, unapeleka watoto shule kwanza. Msiniulize nilionea wapi. Wewe ulionea wapi? Bwana asifiwe. Hata wewe ulionea. Nilisikia ati wazee walikuwa wanaangalia kama mke wake ako hapo. That's why walikuwa wanaangalia sana na wana comment sana. Anyway, nataka kusema hivi, watu wanatumia dawa na hiyo ni miungu ya Egypt. Miungu ya Egypt. Egypt ukiangalia sana watu wale walikuwa wanafanya hizi vitu walikuwa wanafanya nini? Wametoka Afrika. Watu wenye huwa wanafanya hizi vitu wametoka Afrika. Afrika sana sana ndio inakuwa na hizi witchcraft. Witches, wanatumia witches na dawa hizo za kienyeji. Bwana atukuzwe. So yule mtu nilikuwa nasema hivi, akanipea kale ka story. Nikasikia kuna pastor mmoja alikuwa ameenda Mombasa.
Akatoka hapa Nairobi, akapigwa juu. Pastor akienda, before aende mahali huwa anatumia intercessors. Hata ni penye nilikuwa kanisani, akatumiwa message na watu wenye hajui, akaambiwa, "Mombasa usijaribu kukanyanga huku, tutakuua." Haya, intercessor wakiomba, wenye walikuwa wameteremka huko wakamwambia, "Kwa barabara tunaona kumejazwa mitego, utapita aje?" Akamuuliza pastor, "Tutafanya aje? Tunaona mitego, tukiomba tunaona mitego." Pastor akiomba anaona mitego, anapigiwa na private numbers, anaambiwa, "Mombasa usijaribu kufika, tunakujua na tumeungana wachawi wote tukuje tukumalize, so usijaribu kufika huku, huko Mtwapa." He, na yeye akauliza Mungu, "Nitafanya nini?" Kuna kitu alimwambia afanye. Bwana asifiwe. Aliambiwa achukue pesa yenye alikuwa nayo apeleke kwa kanisa dogo ilikuwa mahali. Sasa kutoka hapo akafanya nini? Yule mchungaji after kumaliza kenye aliambiwa na Mungu, na akaambiwa, "Ukifika huko usitaje mchawi, wewe hubiri message yangu, urudi Nairobi. Already nitakuwa pamoja na wewe." So akafika wapi? Akatoka hapa akachukua Wilson, akachukua ndege, wakimngojea Mombasa Road, akachukua ndege akaanguka Mombasa. Akipreach tu hivi penye na preach hapa, kuna watu walikuwa na vioo, wanatumianga vioo kama hizi, vioo kubwa kama tablet, wanakumulika hivi, unaapia huko baharini. Hizo vioo zilikuwa zinapasuka zenyewe bila kuombewa. Watu mapepo zikaanza kutoka, wachawi walikuwa wamejaa kwa kanisa. Bwana asifiwe. Na akasema, "Nimeambiwa na Roho wa Mungu, hapa kuna watu walinyang'anywa wazee wa mama, wakuja hapa mbele." Wamama walitokea karibu kanisa mzima, like half. Mlinyang'anywa wakaenda wapi? Walichukuliwa na wasichana hawa wa kutega kwa barabara, wasichana wa kutega kwa barabara. That's why nawaambia kama wewe ni kijana na hujajijua vizuri, usipigie Koinange Street. Mnasikiaga ni mnafikiriaga ni mchezo na kuanga nayo, usipitie pale kama hujajisikia. Wamejitibu. Bwana asifiwe. Wamejitibu, wacha kupitia hapo ovyo ovyo. Kwanza venye wanaguzanga mtu hapa, utaguzwa hapa, dawa ingie. Bwana asifiwe. So utapata nini? Nikarelate ile story, akawaombea, akawaambia vinye watafanya. On Sunday akawaambia kila mtu mwenye amekuja hapa na tumefanya covenant. Walifanya covenant kwa sababu wale pia walifanya covenant. Akawafundisha vile watafanya covenant, wakafanya covenant na Mungu. Ikifika Saturday wote walitokea hapo mbele, waliitwa hapo mbele. Before nirudi kwetu, nataka watu wale walitokea hapa, kila mtu mwenye mzee wake alirudi atokee. Ile mama karibu wote wakatokea mbele, wakasema wangu walirudi, wangu walirudi, wangu. Kaambiwa imetosha, wote walirudi. Bwana asifiwe. Nikarelate na yule msichana mwenye alikuwa ananipigia ile story. Bwana asifiwe. So kuna marriages zingine zimevunjwa na nani? Na roho ya Farao. Bwana asifiwe. Watu wameokoka, lakini mnakontroliwa na watu wengine. Haleluya! Kwa sababu ya nini? Ya kutojisikia. Amen. So kuna watu wengine wanafanya nini? Wanatumia zile dawa ndio wakuondoe kwa kazi yako, wanakufuta kazi. Kwa kazi yako unapata mafi imewekwa pale, watu wanakasoma wanakataa kukuja, wanatumiaga vitu kama feces na vitu zingine sitasema, lakini wanajaza gasi, wanakula vitu baya baya, bovu bovu, alafu wanaenda kazini kwa mtu wanatoa harufu baya wakitoa. Hiyo ni uchawi. Bwana asifiwe. Na waonyesha venye huwa wanafanya kazi, alafu wanapupu pale, mafi baya inaruka vibaya sana, alafu unafikiria biashara ni inaendelea tu kawaida, kumbe umetengenezwa, umeachiwa mzigo hapo, customer wanaenda, unafuga biashara. Bwana asifiwe. Nitawafanya aje na ndio muelewe. Siku ingine pale Nyamakima, nilikuwa na Nyamakima ama nilikuwa wapi? Nilikuwa nimeenda kununua aka kaspika. Nikienda pale, mama mwingine akaniambia, ni mama ameokoka hivi. Kaniambia, "Unajua hapa tulipata waliita pastor akaomba. The following day walipata mchanga imemwagwa na gunia hapo kwa mlango." Nani alimwaga? Alikuwa unamwaga ya nini? Penye mchungaji alikuwa amesimama hivi akiomba. Hapo hapo ndipo alimwaga ile mchanga. Witches. Watu wengine wanatumia dawa. Enda hapa Kirinyaga Road upate watu wengine wanatumia dawa kwa maduka. Watu wengi wanatumia dawa kwa maduka hizi ziko Nairobi.
Pata wewe Mkristo unaendelea kufinyika, hauna nguvu, hauna power ya kushika duka moja. Bwana asifiwe. Hauna power ya kushika duka moja uioni, kwa sababu watu wale vigogo wanashika. Kuna mwingine nilisikia ati ambao anaendanga kwa sitataja jina yake hapa, lakini mzee amekufa. Unaonaga watu wenye wanavaanga tukofia twa green hapa, white hapa, ha? Ha? Tuboshori wamejaa huku Githurai. Githurai ndio wengi sana. Hata niliona mke na mume wamevaa tukaboshori, kamechoro, kamewekwa nini, kamewekwa green white, green and white. Hiyo ndio lebo yao. Ule mzee mwenye alikuwa na control hao watu amekufa juzi, alikufa juzi, huh? Na huyo mzee ndiye alikuwa na watibu watu hapa Kirinyaga Road. And that's why wazee wengine wa Kikuyu wanasema nini? Wamekataa, wako na njaro ya kukataa Kristo. Kumbe wanakona hidden agenda ati wa facing Mount Kenya. Kumbe wanaenda kwa huyo mzee kutibiwa. Unapata mzee ako na gari mzito, lakini anaendaga na hapo. Kuna mama mwingine anaitwa Esther Njambi, huyo sitaficha kwa sababu alikuwa Citizen TV, niliona huko. Sio hata wakanitafuta, nitawaambia ni waende YouTube wataona. Ule mama amekufa juzi. Niliona watu wanaenda na mashopping huko, watu wa biashara wanaenda na mashopping na Prado, unapata TX inaingia pale kupelekea mshoshu, hata haoni vizuri, amezeeka, haoni vizuri. Na Citizen TV iliingia huko, kamera zote zikakataa kufanya, zilikataa kufanya. Mtu anatumia dawa. Bwana asifiwe. So watu kama wale wana control mabiashara za watu, unapata biashara zinafungwa. Wengine ni lesbians, wanaingia kwa kanisa. Wakiingia kwa kanisa, ile kitu watafanya ni nini? Wanarecruit watu, wanasema mimi sina mahali pa kulala, nani atanipea mahali pa kulala? Anarecruit another girl, usiku anachukuliwa spirit yake, anakuwa recruited on the other kingdom. Akikuwa recruited, anabiwa, anapewa instructions, ukienda uende kwa mashule utrain watu kukuwa lesbians. Wasichana wanaingia wanakuwa ma lesbians. So their mission ni kupindua ile mipango ya Mungu. Bwana asifiwe. Zingine ni manipulations kwa dreams. Unakuja shetani anakuotesha kitu. Shetani akikuotesha kitu, the following day unatii ile sauti ya shetani, na maybe haukujua ni shetani amekuletea ndoto, anakuonyesha hivi na hivi na hivi, toroka kwa mzee. Si hata kuna makanisa zingine unaenda unaambiwa na pastor anakuambia we toroka kwa mzee, nimeona danger mbele yako. Unapata mama ametoroka kwake. Bwana asifiwe. Ama unaoteshwa ukiwa umetoroka kwako, kumbe mpasta ako idhaa yako, anatafuta venye atakushika, anataka utoke kwako kwanza. Bwana asifiwe. So watu hawa ni nini? Wameshikwa mateka. Manipulations. Watu wanakuwa manipulated na shetani, wana control minds za watu kwa sababu ya self gain. Bwana asifiwe. Ana spread lies. Unajua hata lies ni part moja ya witchcraft. Kwa sababu Revelation 21:8, na tusome hapo. Revelation 28 21:8. Inasema nini? But cowards, traitors, perverters, murderers, and those who, okay, sorry, murderers, the immoral, those who practice magic, those who worship idol, and all liars. The place for them is the lake burning with fire and sulfur, which is the second death. Bwana asifiwe. Maongo. Saa hii hebu angalia maongo yenye iko kwa internet. Mabloggers wanatuambia ati kwa Uhuru tulikuwa tuende jana. Eh? Ati Uhuru ametuita kwake tuende Gatundu. Si mlisikia hizo rumors? Ama hamkusikia? Kama ni mjui mambo. Mumeachwa nyuma. Jana tulikuwa tuende Gatundu. Tulikuwa tumealikwa. Lakini ni bloggers. Maongo inaspreadiwa huku, tunaambiwa ati mnaenda, tunaenda Gen Z wanaenda Gatundu. Tunaenda huko, kulikuwa tarehe. So watu walikuwa ati wamealikwa huko wakaongeleshwe na former president. Na ni bloggers, maongo. Na bloggers wengine wanaletwa na nani? Na politicians. Bloggers Wanakuja, unaingia kwa internet, unaona ati mtu fulani amekufa. Enda salama mfalme wetu. Amepumzika. Alafu tujenzi hapo tunaiba tukilia. Unaona hizo? Usifanye kitu kama hiyo. Mimi nakuadvise kama Mkristo, utafungua milango ya kiroho na utashikwa na shetani. Usiweke mfalme ama mtu yoyote akiwa amekufa. Mimi nakusaidia. Bwana asifiwe. Ya, usifanye kitu kama ile. Vita yetu si ya damu na nyama. Bwana atukuzwe. Amen. So unahakikisha ya kwamba umejichunga na nini na vitu kama zile. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa alikufia hapa Thika Road. Alikuwa mwimbaji na mganga wake alitokea hadharani kwa TV na akasema huyo aliruka instructions. Nilimpea instructions akaenda akaruka. Ni mwimbaji mkubwa, hata nikisema saa hii mtamjua. Lakini mganga wake alitokea. Kumbe anashika watu na nyimbo na uganga. Haleluya. Na wewe unaimba wimbo haiendi, lakini ule mwenye uko, ule mtu anaenda anajitengeneza, anaimba wimbo inaenda viral. Hata wa nini watu waimbaji wa gospel pia wako, wao wako hapo. Wana control emotions. Fear, wanakuweka fear, wanakuweka uoga. Bwana atukuzwe. Unawekwa uoga. Kwa kazini unaajiriwa kazi. Ile kazi yenye umeajiriwa unapata uko kazini lakini haulipwi. Uko na miezi 4 haujailipwa na hauitishi salary. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefungwa akili. Bwana asifiwe. Uko kwenye utumwa wa Farao. Bwana atukuzwe. Hauitishi salary, hauitishi nini? Hauitishi. Watu wale nao ni wajanja. Hawadikagi watu wote. Huwa wanatafuta watu wale wenye watajiri. Watu wale stars zao, nitaziita stars. Wako na destiny kubwa, wako na vipawa. Kama uko na kipawa wana sense. Na wao wako on a mission. So wanakukamata. Wanakushikia wapi? Mahali pale. Wanakuanza kucontrol. Wakikucontrol wanaanza kuwa na self gain, wana gain. Na hebu niambie, mtajiri mmoja akikataa ni mishahara ya watu kama 400, kwa sababu kuna kampuni ziliko na watu zimeajiri watu kama 400. Yule mtu anaendelea kutajirika tu. Ha? Na uitishi msalari. Mimi nasema hivyo kwa sababu najua kuna watu wameajiriwa na hamuitishagi salary. Huu ni mwezi wa 5 haujaitisha salary. So ukiona nimnaguza area zote ninajua kuna mtu aitishagi salary juu unaogopa boss amekuuzia fia. Ukiitisha salary atakufuta kwa sababu na wewe umemfanya Mungu wako. Kwa sababu unaona ukitoka kazini kwake utaenda wapi? Kuna time nilikuwa nimeajiriwa na Muhindi siku wiki 2. Nilimwangalia hivi nikamdharau sana. Okay, hiyo ni type yangu. Mimi siwezi kuambia utoke kwa Muhindi. Sitakwambia hivyo. Lakini naweza kuambia utoke. Kwa sababu hauwezi kuwa mtumwa wa mtu, umubebage kama Mungu. Anakuita ng'ombe na unafurahia. Na wewe ni mwanamke mkubwa, uko na watoto. Bibi ya mtu na unaitwa umbwa, unaitwa ng'ombe. Unajua ng'ombe ni miungu yao. Anakuitanisha na miungu yao, alafu anakupea kakofia kameandikwa ng'ombe. Kumbe anakuita kamungu kake. Kwa sababu ni wewe unamsaba. Uonagi wanapeaga watu kakofia kameandikwa ng'ombe. Wewe unaitwa ng'ombe. Na alafu unaishi kwake. Nilimwangalia tu hivi nikamdharau. Nikamuuliza, nikajiuliza then, kwani Mungu wangu ako aje? Hana nguvu ya kushusha huyu mtu na mimi nikuwe na kazi yangu. Bwana asifiwe. Na niliamua kuchoka. Nilileta fujo ya kiroho hadi nikatoka. Bwana asifiwe. Niliambia Mungu hapa lazima tuje. Kwanza nilikuwa nimebebeshwa mabati. Unajua trailer ilikuwa inaingia. Unabebeshwa vitu. Hiyo trailer iishe before saa 10. Unalipwa 300, 350. Lunch unakula 150. Breakfast unakula vizuri, ugali lazima juu ya kubeba mizigo. Supper unanunua credit ya 20 bob. Pesa inaisha hivyo. Hiyo si ni mtumwa? Uko kwa Farao amekushika mateka na bado unasema nimeajiriwa. My professional. We, wachana na hizo vitu. My professional ya nini? Wacha nikachome mahindi pale nje. Bwana asifiwe. Basi nikachome. Kuna mtu mmoja nilipata kwa geti ya watu wengine hapo, akaniomba 20 bob. Nikampea, akafanya hivi.
Venye alifanya hivyo nikamuuliza, nini inakusumbua wewe? Si uchukue tu vizuri na uondoke, uachane na hii kazi, uanze kuchoma mahindi hapa nje. Nikamwambia kama mimi nikiachana na mahindi na nini, nikamwambia niombe 300 nikupe. Kesho uamkie hapa, nikubuyie ka kitu, package yote ya vitu za kuchoma mahindi. Ukuja hapa nje uanze kuchoma ukiwauzia wenye walikuwa wamekuajiri. Uone kama hatanunua. Unabebwa aje? Lakini mindset yake ni mbaya, amefungwa. Na anasema mimi naendelea kuwa watchman. My professional. Sijui amesomea watchman wapi, shule gani? My professional. My professional kwa mtu. Nilimwambia achana na hii kazi, toka na uanze kuwauzia mahindi hapa, uone venye watakununulia. Unajua hiyo ni madharau, unauzia kama pale nje. Unaajiriwa kama watchman na venye unakaa ule mtu hata watu hajui familia. Nikamuuliza familia yako inakuanga wapi? Akaniambia iko Kakamega. Mara ya mwisho ulienda lini? We, ati alienda last year. Na ni mwaka ni kuisha unaisha. Bwana asifiwe. Wachana na my professional. We fanya hivi, achana na kazi, anza kuuza mahindi. Bwana asifiwe. Ati ndio mimi naweza zungusha njugu. You know that nilikuwa nazungusha njugu mimi. Bwana asifiwe. Mimi siwezi taka kujua hata kama nimeenda campus. Siwezi taka kitu kama hiyo kama sipati chakula. My profession ya kupeleka wapi? Mi hata hizo makaratasi naweza choma zote kama hazinisaidii, ziko wapi uchome? Na kuna tu hasira twingine na tukuaga na tu twa kuwa radical na kujijua. Najijua. Bwana asifiwe. Najijua vizuri. Hizo makaratasi naweza ondoa zote karibu na mimi. Bwana atukuzwe. My professional. Fanya hivi, achana na hiyo kazi. Enda fungue kazi yako. Zungusha njugu pale uone kama hizi itaenda. Uonagi vijana wengine wanatokeaga pale hivi. Very active. Na wazee wengine wanasomesha na wanakuuzia njugu na switi. Bwana asifiwe. Anaachana na my professional, unanunua kikofia juu ya jua. Unaingia barabara. Unaanza kuuzia watu. Ama hapa railways, watu wa volleyball. Unazungusha na kibaketi hivi. Njugu ya 10 10, mbao, nini? Kuliko kukaa kwa mtu akikutesa na kirungu hapo. Toka kwa gate. Bwana asifiwe. Sio kwa gate tu. Nikiongea hivyo naongea mambo ingine, mnateswa kwa Wahindi huku industrial area. Na unaenda na slippers imetoboka hapa. Kwa sababu ya nini? Hauna pesa ya kununua. Unakanyaga lori pale, wanaitaga pale Rauda, Neutering. Wanangojea bump, wana hang kwa chuma zingine za trailer zinakuanga hapa. Anaangushwa Donholm. Anadondoka. Akishandondoka anaingia Inda. Jioni anangojea trailer ingine yenye inakuja hivi. Hana fare. Mimi hiyo kazi siwe, usifanye kazi kama hiyo, wewe ni mtumwa wa Farao. Mimi naweza kuadvise hivyo. Bwana asifiwe. Mimi nikitoka pale kwa Muhindi nilimwangalia tu hivi kichwa. Siku moja nilitoboka shimo hapa. Hiyo jioni nilimwangalia hivi, nilikuwa kitu ya pili ama ya tatu. Nikamwangalia tu hivi nikashindwa, wewe ni nani kwangu? Nikajiuliza, then Mungu mwenye najua, then anaweza kuwa si Mungu kama sitafanya hii kitu nataka kufanya. Nikaanza kuwa rough. Nikaanza kuwa rough, ndio ninyimwe chance ya kuingia. Sikunyimwa. Siku moja nikibeba mabati hivi nikaziangusha, nikajiuliza, hii ni nini nabeba hapa? Na kwa sababu kalori kengine kakakuja, na kwa sababu hawakuwa wanataka saa 10 ifike kama hawajafanya nini? Saa 10 ifike kama hawakuwa wanataka kulipa part time. Unajua mkifanya past saa 10 mnafaa mlipwe, si ndio? So tulikuwa tunapelekwa speed, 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 tukitusiwa hapo. Wewe toka hapa, wewe nini nini. Mimi hiyo ndio siku ilikuwa ya mwisho. Nilichukua mshahara yangu, nikachukua ID yangu na nikaondoka. Na nikasema hapa sirudi, nimeenda kanisani. Lunch hours ndizo nitakuwa nikienda, sitakuwa nikikuja kwa Muhindi. Kwanza sikutoka nikiwa na kazi, nilitoka nikaenda kanisani. Nikasema lunch hours nitakuwa nikienda lunch hours. Nilikuwa naenda lunch hours. Nikasema then wacha nikufie kwa kanisa. Na ni, do you know that? Nilianza kuuza mananasi. Ama ilikuwa inaitwa mananasi na machungwa. Nikaanza kuzungusha. Siku moja kanjua akanikimbiza. Ah, nikaachana na hiyo trolley nikashindwa. Wewe unanikimbiza, unajua mimi ni mtumishi wa Mungu wewe.
Unanikimbiza kimbiza aje kama mtu mwenye ako mad? Kwani sijijui? Bwana asifiwe. So unafaa ujielewe, kuwa na hiyo spirit ya kutokuwa captive ya mtu. Bwana asifiwe. Usikuwe mtumwa wa mtu. Venye kanjo walikuja wakaona nimesimama, makanika wakawavamia. Nikasema mngeniguza mngeona, lakini si waliona, walivamiwa. Bwana asifiwe. Yes, kwa sababu sisi sio watumwa. Usikubali kuishi kwa mtu ukiwa mtumwa. Haleluya! Na hii siwezi ficha, kwa sababu mimi mission moja nimepewa ni ya kuondoa watu kutoka kwa captivity za Pharaoh, captivity za wachawi, captivity za umasikini, captivity ya mindset. Mindset venye umeset mind yako, akili yako venye umeiset ni kinyume na mapenzi ya Mungu. He, he, he. Watu wengine naona hawaelewi. Bwana asifiwe. Secret charming. Secret charming. Hawa ni watu wenye wanatumia secrets, vitu secrets za kuua watu. Unapata mtu anatumia white witchcraft. Kama Mkristo anajifungia mahali, wanashikana mikono, wanataka kuua Mkristo mwenzake. Hiyo inaitwa white witchcraft. Bwana asifiwe. Hizo ziko. So unapata Wakristo ni Wakristo, na hiyo nimeiona hapa Nairobi. Mimi nikilelewa kanisa yenye nilikuwa naenda hatukuwa tu, sikuona kitu kama hiyo. Nimekuja kuona ya hapa Nairobi ati kuna watu wanaweza shikana mikono wakuombee ukufe. Na hata wachungaji wengine washirika wanashikana mikono wakiombea mchungaji akufe. Sijui kama wewe unaombeanga mchungaji akufe. Na wengine wenye hawajasema mnaniombeanga kweli niondoke. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanaombeanga wachungaji waondoke. Na kuna wengine wanaombea nini? Wanaombea wachungaji wenzao. Hata saa hii wachungaji wengine ukiwaona na security usiwabebe vibaya. Ni mchungaji mwenzake anajilinda kwa sababu yake, kwa sababu atamuua. Eh? Hivyo ndivyo kuko, tumefika hapo. So watu wanapangiana. Mimi nakumbuka tukiwa wadogo kuna mtu alijaribu kutumia witchcraft kututumia vitu kwa nyumbani kwetu akashindwa. Mi Gaturi, nami nimetoka Gaturi. Gaturi ni Murang'a. Mi my first time kusikia ati story ya Gaturi nilikuwa class 4. Tukiambiwa ati uchawi wetu tutaendewa Gaturi. Na ni mama tu mkubwa anatuambia uchawi wenu nyinyi itaendea Gaturi. Kama umetoka Gaturi sina shida na wewe. Lakini nilijua kitambo Gaturi. Hapo ndipo ati uchawi unatokanga. Bwana asifiwe. So unapata watu kama wale wanakupangia venye walishindwa kiroho, akakuja kutuwekea kwa maziwa dawa ile ya ticks. Zinaitwaje? Inaitwaje na Kiswahili? Ticks zinaitwaje na Kiswahili? Kupe. Yeah? Kupe ni hizo. Dawa ya kupe. Watu wengine kama for example kulikuwa na mtu mmoja hapa Murang'a. Kastori fulani ka head teacher mwenye alikuwa anauliwa na wife yake, na unapata mtu anakupangia akumalize. Agents of the devil pia wao huwa wanatumia hizi tricks wakitaka kuua watu. Ukisoma kwenye Jeremiah 44 17 7, 19 inaongea kuhusu Queen of Heaven. Kuna mtu atanisomea Queen of Heaven? Queen of Heaven huwa anatumia witchcraft au anatumia unakunywa damu za watu na libation. Libation ni kitu yote unapoa chini ukitamani, as a way of worship. So ati wale wa Kikuyu mnamwagaga chakula chini, mnasema ati za wale ancestors, hata wameambukiza watu wa kabila zingine. Naonaga watu kimwaga kachai hivi, akiwekewa chai unamwaga chini, nasema hiyo ni ancestors. Nani ashaiona kitu kama hiyo? Hiyo ni eh? Ushaiona eh? Hiyo ni hata kuna mtu alikuwa anafundisha kwa kufanya hivyo kitambo. Mzee alikuja kwetu nyumbani akaniambia, ukikula usiwe unakula kwanza, unachukua chakula kidogo unapea ancestors, alafu unamwaga kachai chini. Hiyo inaitwa libation. So unamwagia watu wale miungu.
So anaitwa mtu mwenye upokea hii chakula anaitwa Queen of Heaven, na huwa anamwagiwa damu pia. Hebu nisomee 44:17 19 to 19.
Tusome kwa msaada wa Bwana. Lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba na malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji, kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika miji mikuu ya Yerusalemu. Maana katika ukoo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kummiminia sadaka za kinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa. Na nasi tulipofukizia uvumba malkia wa mbinguni na kummiminia sadaka za kinywaji, je, tulifanyizia mikate ili kuwaabudu na kumiminia mamiminiko waume zetu wasipokuwapo?
Amen. Tufikishe hapo tu, hii iko sawa. Unapata Queen of Heaven huwa wanapewa chakula za damu. Unapata mama anaenda na conceive, then anaenda na abort. Ana conceive, ana abort. Akijua ana conceive, ana abort. Kumbe kuna sacrifices anafanya. Utaona amenunua KTX hapa. Yeah? Kiprado tu hapo. Ametokelezea na yeye ana shine na watu. So unapata Queen of Heaven huwa anakunywa zile damu kwa sababu ya watu wenye wanafanya vitu kama zile. So pouring libation. Na watu wengine huwa wanaona wanavisitiwa na nini? Na kitu inaitwa nini? Succubus. Na unafurahia sana. Wanasema huyu mwanamke anakuanga msmart sana. Anamtembelea usiku. Kumbe yule mwanamke anamtembelea usiku ni anaitwa succubus. Unapata yule mwanamke anachukua zile, sitaongea sana, lakini anapelekea Queen of Heaven. Anakunywa. Alafu kutoka hapo unapata mtu ana decrease. Mzee wake anatoroka, familia yake inaenda, na watu wengine wamama wanaota wakiwa wajawazito. Unasema hiyo ni baraka. Nini naotanga nikiwa mimi ni mjamzito. Unapata ule mama anakuja anashare na mtu mwenzake, anasema hiyo si baraka. Na wewe si mjamzito. Kuna watoto utazaa wa kiroho wewe. So unafaa ku kill those kids. Unafaa kuwaua. Kuua watoto wale wa kiroho. Kwa sababu watu wengine wanapata wamefanya harusi na anawekwa pete. Akakaa kidogo anapata ameconceive na hajaolewa. Na anasema ati anagojea. Unagojea mtoto wa kiroho. Bwana asifiwe. Na utoe mtoto ndiye atakuua akizaliwa. Baadaye anaona ameshika katoto hivi. Yaani ni ka process. Later anaona ameshika tutoto. Uko na tutoto na bado haujaolewa. Lazima ujue kudeal na hizi vitu. So witches, nchi zile ziko na witches, ziko na ufukara sana zaidi. Hebu angalia kama North Africa. North Africa ni hapo ndipo na Middle East, hapo ndipo Sahara Desert imepitia. Watu wale wamefanya geography. Sahara Desert imepitia wapi? Imepitia North Africa na Middle East, si ndio? So unapata watu wale kuna kuanga na kiangazi sana. Na hiyo Sahara Desert imeguza kwetu. Na watu wale wanafanya witchcraft sana, wanapenda witchcraft sana, na nayo drought inakuja. Wanakuwa na umasikini zaidi watu wa North Africa. Na hivyo ndivyo unapata hadi hizi vitu zinaingia kwa government. Government inatamani kucontrol vitu. Kama saa hii wanasema wataleta bill. Ile bill ya kanisa. Wanataka kucontrol makanisa. Kanisa before ni preach on Saturday napeleka pale kwa DO ama kwa chief. Napeleka sermon yangu nawaambia nataka kuhubiri about God of Egypt. Wanaambia pia kitu kama hiyo usipreach. Wanasema hivyo, bill iko hivyo.
Hiyo yenye unasikia kanisa zikuwe regulated. Na watu wanasema ikuwe regulated. Wewe hujui kenye kinaendelea wewe. Hao ni devil worshippers wanafanya hizi kazi. Na wamejaa kwa bunge. Wengine ni wabunge, wanasiasa, politicians wamejaa pale, wanataka kucontrol Kenya. Ndio kila mahali tunaenda tunakuwa controlled. Ati unapata kanisa zote zikuwe regulated na zile zilikuwa na barua, hizo barua zikuwe cancelled, ziregistiwe upya. Na do you know that, do you know what? Ati hizi kanisa za kitambo za mutaratara zisiguzwe. Oh, Bwana asifiwe. Wanatuona sisi ni wajinga sana, tunaelewa kenye wanafanya. Bwana atukuzwe. Lakini hiyo ni miungu ya Egypt, inataka kutawala Kenya, lakini tunataka sema haitatawala katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yeah. So kuko hivyo, wana control hadi ma estates. So ole wako kiongozi wenu ambaye ni devil worshiper, kwa sababu watu watateseka, watu wanateswa. Hata MP ni vibaya sana kupata MP mwenye hajaokoka, yaani sio kuokoka tu, mwenye haogopi Mungu, mwenye anaenda aga baharini, kwa sababu wao wanaenda baharini kufanya rituals, alafu wanakuja wanafanya rituals, alafu wanarudi wakiwa wamejitengeneza. Nisikia ati waganga wameanza kuhamia Kenya wa Tanzania. Waganga wale vigogo wa Tanzania wameanza kuhamia Kenya, politics imeanza. Ndio wajitengeneze, watengeneze wanasiasa, ndio wanasiasa wakiingia kwa politics, unapata mtu anapenda mtu for nothing. Anasema vijana hii, vijana ria. Unapata watu wote wanasema huyo ndio tunataka. Na hakuna kitu wako ni kujitibu. Bwana asifiwe. Mwanasiasa kama yule ni nini? Anasimama juu ya gari hivi, watu wote wanamfuata. Hata watu haendi kanisa. Hata Sunday niliona watu tu haendagi kanisa, walikuwa wamejaa kwa barabara. Unaona kanisani hakuna watu wengi, lakini huko saa hii penye mwanasiasa ako watu wamejaa hivi, ni kutengenezwa. Unapata kumenyesha. Kuna siku moja niliona mwanasiasa fulani kumenyesha, kijana amenyeshewa na bado anakibizana na yeye kwa barabara. Baada ya ingie mahali ajikinge mvua kidogo, anafuata msafara. Ni kurogwa. Kunaitwa miungu ya Egypt, ni kurogwa, ni kutengenezwa. Ha? Ni kutengenezwa. Saa hii imefika watu waanze kupewa maleso. Na I hope sitakutana na wewe pale Githurai ukisema ukiimbia mtu. Nitajificha tu, sitakuongelesha juu sitataka uaibike. Lakini ukipewa kileso hapo kimeandikwa nani? One term na two term. Bwana asifiwe. Na kakofia na t-shirt, na wengine wanapewa sukari uende ukakule, na kuna sukari imetibiwa na 500 imetibiwa, 200 imetibiwa, na unapanga laini masaa 3. Isio ni kurogwa. 200 hauwezi pata after 2 hours. Si unaweza enda mahali ufue nguo na upate nini? Kibarua na upate tu hiyo 200. Lakini unaenda kwa mwanasiasa akupee 200. Ndio useme nilikula pesa ya nani? Nilijaribu sana nikakula pesa yake. Kumbe alikutibu. Ulikula pesa yake akakutibu. Bwana asifiwe. Wanasiasa muogope. Hizi pesa zao zenye unaona usitumie. Bwana asifiwe. Usitumie. Hiyo pesa inaweza kuletea shida maishani. Eh? Na kanisa zingine mnaenda mnakuambiwa ati pastor anakaa tu hivi anakuita na jina. Kumbe pastor amejitibu. Pastor na yeye amejitibu na ni mganga anaokoka, anakuja anafungua kanaanzisha kanisa. Ule mganga akianzisha kanisa ni nini hatafanya? Very dangerous person. Huyo ni mtu atamanipulate watu vibaya sana. Ule ni mtu atafunga watu vibaya sana. Ule ni mtu na zile kanisa unasikiaga every month kuna kufa mtu. Every month wanaenda mazishi. Every month wanaenda mazishi. Mazishi after the other. Kwa sababu naye anafanya sacrifice. Ole wao, ole wao. Na wengine wanapewa maji wakunywe. Na yeye anaanza kumiscarriage. Ole wako, Ole wako kama unaendaga huko. Wachaneni na hizo vitu. Wengine wanauziwa vitambaa. Wachaneni na hizo vitu. Mtafungwa. Bwana asifiwe. Mtafungwa. Utapata mtoto wako ameenda, amekuliwa na kimutu hapo. Ndio kitajirike. Ishindwe pepo. Mtu akule mtoto wako juu atajirike, anunue Prado. Mtoto wako atauzwa pesa, mtu anunue ndege helicopter. Ndio achachishe huku akipita nayo juu huku. Hey. Bwana asifiwe. Ati ndio nini? Ndio uitanishwe na yule mchungaji. Ah, nilimsalimia. Nilikuwa huko Mombasa nikaenda nilimsalimia hivi. So what? Umekuja na nini? Umekuwa brown. Shindwe pepo. Hiyo pepo ikutoke kama uko nayo ya kusalimia mkubwa. Ati kwa sababu nikuulize, ukisalimia mtu mwenye ako na helicopter, so what? Ha? Hebu uliza mtu mwingine hapo mwenzako, so what? Hebu daima uliza mwenzako hapo, so what? Bwana asifiwe. Ati juu umesalimia mtu mwenye ako na helicopter na anataka kusacrifice mtoto wako. Funguka macho my friend. Funguka macho my friend. Anataka kukula mtoto wako hapo. Na wewe unakimbizana na yeye. Ati ni kutap. Okay, tapping iko. Lakini hiyo ya kutap hiyo ingine ya kutap atakutengeneza huyo mtu. Anakupangia, anapangia watoto wako. Hebu imagine huyo ni mtu very evil. Ati anakuangalia hivi anakuuliza uko na watoto wangapi? Saa hizo anataka ajue ni kali gani atakula. Anunue helicopter na ndege. Na umlipie airport, parking airport pale Wilson. Yaani anataka hey, we. Watu wengine ni hivyo. Wachawi wamefungua kanisa. Na wacha nikuambie, watu wale wanasoma pale hawaendi mbinguni. Wameintroduciwa kwa ile miungu. Shetani ni very cunning. Usiwacheni kusema ati kwa sababu hawakuwa wanajua ataenda mbinguni wapi. Wataenda mbinguni wapi? Ni nini hawajui? Bible zimedistributiwa everywhere. Watu hawasomi. Wamekataa kusoma Bible. Watu wanasema hatutaki kusoma Bible. Hata mtu akiongea anaongea kuhusu kwa pastor yao. Haongei kuhusu Mungu. Pastor wetu, pastor wetu, pastor. Hata mimi tusinitaje hivyo. Hiyo design si mzuri. Mimi sitaki kuworshipiwa. Bwana asifiwe. Yes, wacheni tu worship Mungu. Wacheni tuabudu Mungu kwa sababu hata mama unaweka kapicha kangu kwa bedroom, ukiomba unasema Mungu wa huyu, ama unakaweka hapo ndio mapepo ikiona picha yangu inatoroka. Sasa umeanza kuniabudu sasa. Na hiyo ni wewe utalipia, mimi sijakuambia kitu kama hiyo. Mimi sijakupea picha uweke kwako kwa nyumba. Hiyo ni wewe utagharamika mbele ya Mungu. Juu mimi sijakufundisha hivyo. Bwana asifiwe. Wanataka kupraise pastor kuliko Mungu, kuglorify. Glory yote inarudi wapi? Yes. Unapata mtu anaitana mkutano pale Kasarani ama Nyayo Stadium na anasema sitaki. Unajua mostly ukiita pastor wakiitana mikutano kama ya Githurai utapata mapastors wa Githurai pia wameitwa. Unajua ni kwa nini? Hiyo ni territory yao. Sifai kuenda kuchukua nikakuwa Mungu akaniinua nifike ile level. Sifai kutoka hapo ninaenda Eldoret kufanya mkutano na sijahusisha mapastors wa huko. Hiyo inakuwaga makosa. Unajua kwa sababu gani? Ninakuja kuhubiria washirika wao. So huwa unaenda unashikanisha wale mapasta, unawaambia nina request mkuje kwa mkutano wangu na nyinyi mtapreach pia, ama hata kama ni mimi nitapreach peke yangu, mkuje na washirika wenu na zile sadaka zitatolewa ni nyinyi tutapea. Ni hivyo kunaendanga. Bwana asifiwe. Okay, hapo kwa sadaka you know. Lakini nasema hivi juu mtaanza vita. Wacheni tu ignore hapo. Yaani mkikuja kwa mkutano unahusisha watu mapastors kama wale. Lakini unaona pastor anasema ni mimi peke yangu nitakuja huko Nyeri. Hapo Nakuru. Ukienda Nakuru kiwanja inajaa, ndio sifa na utukufu zikurudie. Hutaki kusikia ati kuna pastor mwingine alikuja na washirika wake. Bwana asifiwe. Ya, na kuuza vitambaa unaambiwa ukule kauzi kamoja every day. Eh? Wewe unarogwa wewe. Wewe unarogwa. Hiyo ni kurogwa, unarogwa. Ni nini itatoka kwa tumbo yako? Ukishika mimba inatoka. Anapeana huko baharini. Anasema hako ni kampasa kametoka. Kamchungaji kametoka. Hako nimesacrifice.
Bwana asifiwe. Na watu kama hawa hawasikiangi, akikukondolea macho hivi, anaona ninaongea upuzi. Hawasikiangi kwa sababu wako wameharibiwa akili. Bwana asifiwe. Wameharibiwa akili. Unapata mtu anaambiwa adivorce mke wake. Unamdivorce unampeleka wapi? Mahali popote kwa kanisa utaambiwa uotoke kwa nyumba yako. Huyo ni mtu mubaya. Ni wewe anataka ukuje kwake. Secretly. Anataka uende kwake. Bwana asifiwe. So lazima watu wafunguke macho. Lazima watu wafunguliwe macho na macho ya kiroho, na watu wasome Bible na wajiombee. Ndio nini? Ndio uache kuumia, kuumizwa na hawa watu. Bwana asifiwe. So mtaachana na hawa watu. Yeah? Hata kanyumba kenye mnaitaka na hapa mtaacha kwenda kuambiwa stori zenu. Good, good, good. Napenda watu wenye wako hivyo. Muache kuenda kuambiwa mambo yenu. Wewe hauwezi onyeshwa, Joy hauwezi onyeshwa. Hata mimi nakaanga tu hivi naonyeshwa kitu. Hata si wacha kulala, wacha ndoto. Nakaanga tu hivi kitu inakuja ni kama akili. Na inakujaga ukitaka kujua hiyo ni Mungu anakuongelesha, inakujaga is like si story iko na ilikuwa imetoka somewhere. Unajua mtu akifikiria mambo huwa anaenda anafikiria is like a process. Yeah? Yaani akili inakukujia at once, unafikiria kwa kitu haukuwa unafikiria. Unapata ni Roho Mtakatifu anakuongelesha. Wewe unaweza ongeleshwa mtu mkubwa bana. Kiroho. Wewe ni mkubwa kiroho. Unaweza ongeleshwa na Mungu na akuambie mambo mingi hata kuhusu hii ministry, hata kuhusu kila kitu hapa. Unaweza shika mtu hivi umuombee na Mungu akuonyeshe mambo. Kwa sababu wewe ni mtu wa maana. Wakati tulikuwa tunaambiwa wakati wa kale, wa agano ya kale, wakati watu hawakuwa walikuwa wanategemea nabii peke yake aongee, awanenee, awaambie vile Mungu anafanya. Uliisha. Saa hii kitambaa ilipasuka. Saa hii hata wewe mwenyewe unaweza ingia Holy of Holies na ujinenee na uonyeshwe mambo makubwa, kwa sababu wewe ni priest. Haujui maandiko inatuambia wewe ni priest. Ni kitabu cha Hebrews inakuita priest. Wewe ni priest. Wewe ni priest. Unaweza onyeshwa mambo makubwa kuhusu maisha yako. Bwana asifiwe. Amen. Mungu anaweza kuonyesha mambo. Na chairman, mununue fana hapa. Watu wanasikia wamewezwa kabisa. Eh? Sitanunulia watu fana. Simnunulie. Si daima. Kafana hapo. At least watu waache kusikia usingizi. Eh? Watu wanateseka. Ama tufungue hizi dirisha. Bwana asifiwe. Amen. So unapata watu wanakuwa manipulated na devil worshippers, idol worshippers wenye wamefungua makanisa na wanasema wao ndio prophet mwenye amebaki. Na usidanganyike, mtu yoyote mwenye anakuambia hauwezi ongeleshwa na Mungu ni muongo. Wewe unaweza ongeleshwa na Mungu. Anakuambia tu ni nabii tu anaweza kuambia kenye Mungu anataka. Usifanye kama Mungu hajasema, kama hujaniuliza. Bwana asifiwe. Ya, na vitu zile za Old Testament wanatumia sana. Vitu zile za Old Testament. Wacheni niwaambie, lazima mjue kubabanua Old Testament na New Testament. Msidanganywe. Unaambiwa ati lazima uchant na kakitu ukiwa umeshika kakitu. Enda useme obila top obila baba yetu wa mbinguni mara 70. Si utachoka sana bana. Si utafute maneno in the spirit na useme. Wacha kuongea maneno ukichant. Wacha kuchant. Kuchant ni hiyo kushika kanecklace unaanza kuchant, kuchant, kuchant. Wacha na vitu kama hizo. Wachana na baba yetu ya bibie mbinguni mara saba. Hiyo ni chanting. Fikiria mambo, uambie Mungu nataka hivi na hivi, venye huwa tunaweza ongea na wewe ukifikiria. Hivyo ndivyo Mungu anaongeleshwa, si kuchant. Bwana asifiwe. So hiyo ni kukua, ni mtu anakudanganya. Bwana asifiwe. Ama unaambiwa ufunge kakitu, ufungage kakitu hapa. Ndio kazi ikuje. Usifanye vitu kama zile. Watu wanafundisha watu kufanya vitu zenye hazifai. Wachungaji wengine. Bwana asifiwe. Ama pastor anakuangalia tu hivi anakuambia leta hiyo kibati yako. Leta, leta, leta. Ndio najua ni mwisho wa mwezi. Leta hiyo kibeti na usitoe kitu hadi kifunguo. Leta wekelea hapa. Mungu amesema. Nabii amesema. Wewe na kifunguo yako unaenda kuvunja Mungu mlango ya kwako. Siwezi mpea. Usimpee muongo. Kwani unafikiria kuna mahali anaweza kupeleka? Kuna muongo yeye, kwenda kabisa mwizi. Anakuambia ati ulekelea kibeti yako hapo.
Na usitoe kitu, najua ni mwisho wa mwezi. Amekuangalia tu hivi anasema, "We mama mnono hapa." Ah, biangi wa mama wako onda. We mama mnene hapo. Ninaona in the spirit. Unafikiria sijakaa kwa ministry mimi? Nimetembelea watu kama hawa, nimeona venye wanaangaliaga yule mama mwenye ako na kashilingi na anaanza kumwambia, "Nimeona kindi kitu kinakaa kama kiwingu kinakukujia hivi usiku." Na anakwambia ile kitu inakukujia na inakuja kama next month. So jua venye utajitetea mbele za Mungu. Na nini? We jua aje mchungaji, mshahara yako mwezi huu usiguze kitu, ulete yote hapa. Manipulation. Na watu wengine wanaambiwa kenye mtatoa. Hata mimi mwenyewe sifai kukuambia sacrifice yenye utatoa. Kama unataka kutolea Mungu kitu, sifai kukuambia. Sifai kucontrol your money. Ati pastor, nimepata mshahara sasa ya nilipewa 200, ninatusai napewa 200,000. Nitakuwa nikifanya nini? Wewe ndio usiombe Mungu akuongoze. Nikuwapangie pesa yako. Nitakupanga. Bwana asifiwe. Hapana, sifai hivyo. Siku moja pastor mmoja alifanya hivi. Akapatwa na mama, alikuwa ametoka kwa diviners. Akamwambia pastor, "Unajua nini? Tangu niingie kwa hii kanisa umeniombea kitu imefanyika. Mzee wangu alifutwa kazi. Mzee wangu alikufa na sasa hii nimelishwa kwa sijui alipwa na kampuni ama insurance. Akapewa sijui 10 million. Akaambia pastor, "Mimi ninaleta ikiwa sacrifice ya 10 million kwako yote." Na yule mama hajaiguza pesa kama zile. Hata alikuwa anachangiwa na kanisa pesa ya kukula. Sasa hii anataka kuleta 10 million yote kwa mchungaji. Mchungaji alimshika akamwambia, "Oh, kuja kuja nikusaidie." Alimwambia, "Kuja na watoto wako hapa. Kuna vijana wangapi?" Akamwambia watatu. Akamwambia, "Nyinyi vijana, nataka tununue shamba. Nataka tuende na hapa chini tutafute shamba, niwabaie shamba." Kitu alimwambia ni utoe tithe tu. Tithe peke yake. Wewe tithe ndio nahitaji hapa. Hiyo ingine enda ushughulikie watoto. Uhakikishe hawa watoto umewalipia shule, shule zenye wanasomea umewalipia, ununue shamba na umejenga. Ule pastor alisaidia. Juu aliona ataenda akutane na kimtu kibaya. Venye atafanywa. So pastor alimharakisha sana akamwambia, "Niwekee hiyo pesa. Niletee hiyo pesa." Ule pastor alienda akambaia kila kitu, hakuuza isipokuwa fungu la kumi. Fungu la kumi kwani ni vibaya? Hapo si alifanya vizuri. Alimsaidia kabisa. Juu aliona huyu mama ametegemea, ameharibika akili. Ukitena peni milioni hujaiuza pesa kama ile itatoka wapi tena ingine? Unajua inatokaga, inakujaga sometimes, inakujanga once kwa maisha yako yote. Unakuja tu mara moja tu kwa maisha. Sasa 10 million ijaenda tu hivyo. Kama angepatana na mtu mbaya, oi, ole wake. Angekufa akiwa maskini. Aliambiwa jengea hapo vijana wako. Na huyo ndiye pastor yule mzuri tunatafuta. Wako wapi? Bwana asifiwe. Wako wapi? Wamebaki wapi? Wako ni mimi. Bwana asifiwe. Nataka tumalizie sasa. Hata wewe ni mtu, unaweza kuwa mchungaji na ukuwe mzuri. Amen. Amen. Tusimame. Tuongozwe na wimbo ya worship.